Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Mathayo sura ya 21 kuanzia mstari wa kwanza anasema, hata alipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipowatuma wanafunzi wake wawili akawaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye. Nao naomba utanishika vizuri hapo. Hivi ni vitu viwili vinatajwa, punda na mwanapunda amefungwa. Anasema wafungueni mniletee. Anasema na kama mtu atawaambia neno, semeni Bwana anawahitaji, na mara huyo atawapeleka. Haya yote yamekuwa kuanzia mstari wa 4 pale. 1 2 3 tusome yote. Anasemaje? Ehe, mwambieni binti Sayuni. Ehe, ehe. Sijui kama umeelewa kwa nini nilikwambia pale na hichi kinachotokea hapa, nitakueleza vizuri baadaye. Sema wale wanafunzi wakaenda zao wakafanya kama vile Yesu alivyoamuru, wakamleta yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao, nao akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo njiani, na wengine wakakata matawi ya miti. Sasa naomba uanze kunishika anaposema watu wengi. Kumbuka hao watu wengi ni nje ya wanafunzi. Kwa maana yake huo ni umati wa watu wengine. Ndio maana natumia tafsiri hii. Watu wengi, Biblia inasema katika mkutano ule wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakatandaza njiani, ndio matawi ya mitende sasa. Na mkutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Hata walipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakisema, ni nani huyu? Makutano wakasema, huyu ndiye nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Now tupo kwenye Palm Sunday, Jumapili hii inayoitwa Jumapili ya matawi ya mtende, ambayo ni mwanzo wa kuelekea kwenye juma ya Pasaka. Na moyoni mwangu nimedhani ni muhimu sana pengine nifundishe ama niseme juu ya jambo hili, kwa sababu katika sikukuu za muhimu, katika sikukuu ambazo ni alama ya imani yetu ya Ukristo, ni sikukuu ya Pasaka. Mtu mmoja aseme amen. Na nitakuwa nikifundisha kitu kinasema Hosana Mbarikiwa. That will be my title. Ujumbe wangu utakuwa unasema Hosana Mbarikiwa. Na kwenye somo hili, kabla sijarudi kwenye maandiko ambayo nimeandika, nimeyasoma, ninakusudia kukupa mambo kama mawili. Jambo la kwanza ambalo utajifunza kwenye somo hili, ninatamani tuangalie ile mission ya Yesu, jinsi vile ambavyo alianza kazi yake akafanya mpaka hapa, especially kwenye wiki hii ambayo inaenda kuwa Passion Week, ambayo inaenda kuwa wiki hii ya mateso, ambayo Yesu ndio alifanya maamuzi ya ndani. Of course alikuwa na nafasi ya kuamua tena kwa maamuzi ya ndani ya kwamba ataenda kwenye kile kitu, kwenye msalaba, kwenye kusudi, ama atairisha. Ninatamani tuangalie safari yake, na katika kuangalia safari yake, jambo la pili, kuna mambo kadhaa ambayo ninatamani tujifunze sisi kama wanafunzi wa Yesu. Maana anasema jitieni nira yangu, mfanyaje? Mjifunze kwangu mimi, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Maana yake natamani tuyaone mambo haya, tujifunze kwanza, tuipokee ile picha ya ukombozi aliyotufanyia msalabani, tuone njia aliyoipitia, lakini tukishapokea hiyo kwenye maisha yetu ya hatima, kwenye maisha yetu ya kimaono, kuna kanuni kadhaa ambazo nitakuwa nazitoa kwenye maandiko haya katika jina la Yesu Kristo. Na sasa utagundua sasa kinachotokea kwenye haya maandiko tunayoyasoma ni mahali ambapo ndio ilikuwa ni kipindi cha mwisho kabisa cha huduma ya Yesu.
Matter of fact, hii tunaiita wiki ya mwisho, Jumapili hii ya matawi ya mitende, Palm Sunday, ndio wiki ama ndio siku ambayo inaanza siku ya kwanza ya siku saba zile za mwisho za huduma ya Yesu. Sasa kuna vitu ambavyo tutaviona kwamba kuna alama muhimu ambazo tunaziona hapa. Kwanza tunaona jambo la kwanza nimekwambia ndio ilikuwa mwanzo wa wiki ya mwisho ya huduma ya Yesu duniani. Lakini jambo la pili ambalo tunaliona kwenye maandiko haya kwenye wiki hii ilikuwa ndio mwanzo wa kwenda kukamilisha safari ya ukombozi. Ni mwanzo wa kwenda kukamilisha safari ya ukombozi. Sasa ukiangalia haya maandiko ni kama yako juu, lakini leo natamani kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu niende ndani nikupe utajiri uliojaa kwenye maandiko haya. Sasa utaona Biblia inapoanza mstari wa kwanza kabisa. Kwenye mstari wa kwanza utaona kwenye hicho kitabu cha Mathayo anaanza kuandika, anasema walipokaribia Yerusalemu. Sasa kumbuka Yerusalemu ule ndio ulikuwa ni mji mkuu, si ndivyo? Mji mkuu kwenye taifa lile la Wayahudi. Kwa hiyo walipokaribia katika mlima wa Mizeituni ndipo walipowatuma wanafunzi akawaambia. Maana yake huko kote walikuwa wametembea mwendo wao wa kawaida ama kwa namna yao ya kawaida kama ambavyo wamezoea. Lakini anapokaribia Yerusalemu utaona ni kama ana pause, alafu kuna namna anataka aingie Yerusalemu. Na ndio unaona sasa anaagiza mwanapunda. Na watu wengi nimesikia wakifundisha somo hili, nimesikia watu wengi wakisema, ninaweza nisikatae mawazo yao, lakini kwa muktadha tunakuja kuangalia sasa. Labda nikupe sababu mbili kwa nini Yesu anapofika hapa anaagizwa mwanapunda aletwe. Kwa sababu usipoelewa haya mambo kwa undani, unaweza ukaja na idea ya kwako ambayo inaweza ikawa ni nzuri, lakini inaweza isifiti kwenye kile maandiko yanayosema. Utaona kwenye kuanzia mstari wa pili pale, utaona anasemaje? Anasema nendeni katika kijiji kinachowakabili na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, mfungueni nileteeni. Sasa kwa nini Yesu anapoingia Yerusalemu, mji mkuu, kwa nini hapa anaonekana akiingia anaomba mwanapunda ili aingie ndani? Jambo la kwanza la muhimu ambalo natamani ulielewe, ilikuwa ni ishara ya unyenyekevu na amani. Jambo la kwanza ilikuwa ni ishara ya unyenyekevu na amani. Sasa watu wengi tukisoma Biblia tumezoea kuona wafalme ama watu wakuu wakitembea na farasi, wakitembea na farasi. Sasa kwa muktadha wa wakati ule, mfalme ama mtu mkuu kupanda punda na kutembea juu ya punda ilikuwa tu sio tu kwamba sio farasi amekosekana, lakini ilikuwa inaashiria kitu fulani, ilikuwa ni ishara ya amani. Na tunafahamu Yesu anatajwa kama nani? Mfalme wa nini? Anatajwa kama mfalme wa amani. Kwa hiyo anapoingia na punda, maana yake ni ishara ya kutangaza ufalme wake ambao ni ufalme sio wa vita, sio ufalme wa mabavu wa kuchukua kama ambavyo dola ya Kirumi wakati huo ilipokuwa inatawala Waisraeli. By the way, Yesu amezaliwa wakati dola ya Kirumi inatawala, na dola ya Kirumi ilichukua utawala kutoka kwenye dola ya Kiyunani na walichukua kwa vita. Kwa hiyo Yesu anasema utawala wangu mimi ama ufalme wangu mimi sio ufalme wa vita, sio ufalme wa kimabavu. Ni aina ya ufalme ambapo anasema tazama, ninasimama mlangoni, ninafanyaje? Ninabisha. Maana yake kama anabisha, anajaribu kutambulisha ufalme wa amani. Sasa hiyo ndiyo sababu Yesu halazimishagi watu kuokoka. Nipo kwenye tafsiri ya kwanza, kwa nini Yesu alipanda punda? Kwa sababu alikuwa anajaribu kudisplay kwamba mimi ni mtawala, ndiyo, nina nguvu zote, nina mamlaka yote, lakini mimi sitakuja kufosi kuingia kwenye moyo wa mtu. Maana kuna wakati watu tunajipa tafsiri hapo kwamba unajua ingekuwepo kama leo angepanda V8 asingepanda punda. No. Yaani alipanda punda kwa sababu alimaanisha kupanda punda. Kwa sababu hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kwa nini Yesu achague kupanda punda? Ilikuwa kwa sababu anataka kutimiza unabii wa maandiko. Na ndiyo maana anatoa description kabisa. Anasema mtakuta nini? Mwana punda amefungwa. Mtakuta punda amefungwa pamoja na mwana punda, yani mtoto wa punda pamoja naye, wafungueni nileteeni. Sasa hicho kitu Yesu anachokifanya Sio yeye aliyekianzisha. Utaona kilishatabiriwa. Ukienda, nipeleke kitabu cha Zakaria sura ya 9 pale mstari wa 9, pengine kuna kitu kitakusaidia ukiona. Ukienda kwenye Zakaria sura ya 9 ule mstari wa 9 pale, mstari wa 9 na wa 10 pale, utaona kuna kitu anakiandika ambacho anaandika sasa. Huu ulikuwa ni unabii wa kile ambacho kitatokea. Anasema 1 2 3, anasemaje? Nisaidie kusoma. Furahi sana e binti Sayuni. Sawa, unaposikia binti Sayuni maana yake unaelewa, nimeshafundisha sana kwa habari ya Sayuni. Anasema piga kelele e binti nini? Yerusalemu. Mara nyingi miji ina miji kwa sababu ya uzuri wake inakuwa referred kwa term hiyo, sio kama unanielewa. E binti Yerusalemu, tazama mfalume wako anafanyaje? Anakuja kwako, ni mwenye haki, naye ana nini? Ana wokovu, ni mnyenyekevu. Nilishakwambia ile kupanda punda ni ishara ya nini? Ya unyenyekevu na nini? Na amani. Anasema ni mnyenyekevu, amepanda punda, jambo la kwanza. Kwa hiyo lishatabiriwa. Alafu angalia, anasema mstari wa pili, anasema panda punda, naam mwana punda, mtoto wa punda. Na ndio maana Yesu anakuwa specific kwa wanafunzi wake ya kwamba mtamkuta punda na nani? Na mwana punda, nileteni, kwa sababu Zakaria 9:9 alishatabiri. Kwa hiyo Yesu anatembea mule mule kwenye utabiri. Niliowafundisha matukio siku ya mwisho, niliwaambia neno hili mara 6, leo nawaambia tena, dunia hii ilipangwa na aliyeipanga yupo. Sio kama unaona hii script ilishaandikwa. Hii ni miaka ya kutosha kabla Yesu hajazaliwa. Alafu kuna mtu akaona hicho kitu kwa njia ya unabii, alafu kikaandikwa. Na Yesu alipokuja, anakuja kuileta ile picha, anaingia sasa, kwa sababu alikuwa anataka kutimiza unabii ule ambao Mungu alikuwa ameuweka. Sasa ni vizuri ukaelewa na vizuri ukaelewa, si kwamba Yesu alishindwa kupata farasi, lakini according to the Bible, ili atangazwe na ajitangaze kabla ya kifo chake kama mfalme wa amani kwenye dunia hii, ilimlazimu apande punda na sio farasi. Kwa sababu mara zote unapoona farasi kwenye Biblia ni ishara ya vita. Wale waliokuja kwenye ile somo nililofundisha siku ya Alhamisi, matukio ya siku za mwisho, wanaweza kawa wamenishika hapa. Labda ili nikupe, hebu nenda kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 19 mstari wa 11 pale. 1 2 3 anasemaje? Ehe. Aliyeketi juu ya nini? Aliyeketi juu ya nini? Ya farasi. Maana yake hapa, according to the Bible, farasi ni gari la vita. Kwa hiyo Yesu angeingia na farasi siku ile, probably matawi ya mitende yasingekuwepo. Okay, nirudishe pale pale kwenye kitabu cha Zakaria sura ya 9 mstari wa 10. Nikuonyeshe kitu. Tumeona pale. Aha, hebu nirudishe kuanzia mstari wa 9 tusome taratibu hapa, alafu nitakupeleka. Anasema furahini sana ye binti Sayuni, piga kelele binti Yerusalemu, tazama mfalume wako anakuja kwako, ni mwenye haki. Jambo la kwanza. Jambo la pili, naye ana nini? Ana wokovu, ni mnyenyekevu. Sasa ili haya mambo yote yaje kwenye picha ya watu kuielewa haraka, atakuja amefanyaje? Amepanda punda, na mwana punda mtoto. Mstari wa 10 sasa, ona nikuonyeshe tofauti ya punda na farasi. Anasema na gari la vita nitaliondoa liwe mbali na Efraimu, na farasi awe mbali na Yerusalemu. Kwa kabla hujaingiza mambo yako wewe unasoma vizuri. Alafu angalia, na upinde wa vita utaondolewa mbali, naye atawahubiria mataifa yote habari ya nini? Ya amani. Si kama kuna mtu ananielewa hapo? Habari ya amani. Na ndio maana kama kiashiria cha amani ilibidi apande nini? Punda. Tunajifunza kitu gani kwenye maandiko haya? Ya kwamba jambo lolote lililotamkwa na Mungu huwa lazima litimie, na litatimia vile Mungu alivyovitamka kwa jina la Yesu. Na ndio sababu ukishaanza kujua haya mambo utaanza kuchukulia matamko yanayotoka kwenye kinywa cha watumishi wa Mungu serious, kwa sababu Mungu hasemi kitu mpaka amemaanisha alichokisema, na anasema anachokimaanisha. Sio kama kuna mtu ananielewa hapo? Sio kama nimeweka fundisho langu vizuri hapo? Tumeshaelewana sasa kwa nini Yesu alitumia punda na sio usafiri mwingine.
Ni kwa sababu ya sababu hizi mbili. Jambo la kwanza nimekwambia ni ishara ya unyenyekevu na amani, na hayo yote tumeshayaona. Lakini jambo la pili ni kutimiza unabii. Sasa tukienda mbele kidogo kwenye maandiko yetu yale, sasa ukinirudisha tuliposoma, utagundua Yesu alipoingia watu wengi wakakusanyika, wakamtandikia kwanza, akakaa juu ya punda, na stori ya punda nimeshaieleza sana, lakini kuna kitu ambacho kingine very key point, naomba nipeleke kuanzia mstari wa 3. Kuna jambo jingine ambalo ni la muhimu sana tunaanza kuliona. Nirushe mpaka mstari wa 5 kule, ambalo hili pia ni lazima tunapokumbuka siku hii tulielewe. Anasema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako mpole, naye amepanda punda na mwanapunda, mtoto wa punda. Mstari unaofuata. Kwa hiyo unaona huu mstari wa 5 una connect na Zakaria sura ya 9. Now, hapo ndio wale mnaogawanyaga Biblia kwamba hii ni agano la kale na agano jipya. Mwe mnaelewa Biblia haijawahi kugombana. Ni wewe tu huo unasoma kwa ugomvi. Lakini Biblia kama Biblia yenyewe haijawahi kujicontradict wala haijawahi kufanyaje? Asema amen basi. Si kama unanielewa hapo? Anasema wale wanafunzi wakafanya. Sasa hebu niende kuanzia mstari wa 10 labda pale kama alivyoamuru. Kinachotokea mstari wa 10 anasema kitu gani? Anasema hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukafanyaje? Ukataharuki. Watu wakisema ni nani huyu? Mstari unaofuata anasemaje? Makutano wakasema huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Nirudishe mstari wa 7. Kuna kitu pale natamani ukitafuta ukione. Natamani tufike pale kwenye ule wimbo pale. Anasema wakamleta yule punda na mwanapunda, wakamweka nguo zao juu yake, naye ameketi. Mstari wa 8 anasemaje? Anasema watu wengi katika mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti. Kwa hiyo Yohana anaandika vizuri kabisa, anasema matawi ya mitende, kwa sababu pia hiyo ina maana yake. Nitakuja kukwambia maana yake. Anasema wakatandaza njiani. Mstari unaofuata, mstari wa 9, anasema na makutano wote waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi. Sasa naomba nishike hapa nikupe ufafanuzi wa maneno mawili. Neno la kwanza Hosana, neno la pili mwana wa Daudi. Are you ready? Are you ready? Sio kama unaona utajiri huo kwenye maandiko hayo. Jambo la kwanza wanasema Hosana mwana wa Daudi. Kwa nini waliimba wimbo huu? Huu wimbo pia ulikuwa ni wimbo wa kinabii, japokuwa walioimba walikuwa hawajui wanamaanisha nini, ile maana hasa. This was a prophetic song. Hosana inatokana na neno la Kiyahudi Hoshiana, linaandikwa H O S I H S H I alafu mkato N A. Hiyo haitakuwa na umuhimu sana, lakini tuelewe ni Hoshiana, alafu inayomaanisha nini? Hosana. Hosana kwa tafsiri ya Kiswahili cha kawaida, njoo tuokoe. Yaani ukisema Hosana umesema hivi, please save me. Kwa hiyo wakati wanaimba Hosana mwana wa Daudi, kwa hiyo Hosana ni tafadhali tufanyaje? Tuokoe. Hiyo namba moja. Mwana wa Daudi. Kwa nini wanamuita mwana wa Daudi? Wakiwa wanamaanisha wewe ni ukoo wa kifalme, kwa hiyo hizi shughuli unaziweza. Zamani ufalme haikuwa ishu ya kura. Unajua sisi tuliozaliwa kwenye nchi za kidemokrasia, na asante Yesu kwa ajili ya hilo, tunaweza tusielewe ufalme unapofanya kazi. Mfalme hapigiwi kura. Mfalme anazaliwa. Yaani mfalme akizaliwa kwenye familia ya kifalme, awe kilaza awe ana akili, ni mfalme. Yaani as long as ni mtoto wa kiume na yupo kwenye line ya kifalme, alikuwa anakuwa mfalme. Kwa hiyo wanaposema Hosana mwana wa Daudi, wanasema hivi, tafadhali tuokoe mfalme wetu. Maana yake wewe umetokea kwenye ukoo wa kifalme. Sasa kuna kitu ambacho natamani ukione wakati wimbo huu unaimbwa.
Kuna perception mbili zilikuwa zinatokea. Wapo waliokuwa wanaimba na yupo waliokuwa wanaimbiwa. Bahati mbaya waliokuwa wanaimba hawakujua wanachokiimba, ila aliyeimbiwa alijua kinachoimba. Kwa hiyo kulikuwa kuna makundi mawili. Kundi la wanaoimba ambao wanajua wanachokisema, yani wanajua wanachokisema, tuokoe, lakini wokovu gani wanaousemea wao na wokovu gani aliyouleta yeye kwao kwa wakati huo? Kwa sababu mind you, Yesu alikuwa anaweza kuwaokoa kwenye wokovu zote mbili unazoweza ukazijua wewe, lakini safari hii alikuja kuleta wokovu gani na wao walikuwa wanataka wokovu gani? That is the question ambalo natamani ulione. Na hichi hapa kitu ndio ambacho kimesababisha, yani wimbo huu walioimba Wayahudi, Hosana mwana wa Daudi, huu wimbo wasijue maana yao, ndio wimbo ambao tunauimba hata leo kwenye kizazi chetu. Yani Hosana mwana wa Daudi, tafadhali utuokoe e mfalme. Lakini kwenye akili zetu tunafeli kujua huu wimbo ni uokovu gani tunaourifaa hasa atuokoe. Kwa sababu hawa watu kimsingi wakati wanasema Hosana, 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 tuokoe, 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 wao walikuwa wanarifaa ukombozi wa kutokea kwenye utumwa wa kivita. Kwa sababu taifa wakati huo lilikuwa limekaa chini ya dola ya Kirumi, na Waisraeli ni watu wenye prestige, wanaamini wao ni taifa superior, hawataki kukaa chini ya mtu yoyote. Kwa hiyo wanaposema Hosana tuokoe, wanamwambia kiongozi, tutoe sisi chini ya hao watu, tunataka wewe ndio uwe mfalme kama ambavyo Kaisari alikuwa wakati huo, nenda kakae kwenye kiti. Sasa watu wengi tunaimbaga wimbo Hosana tuokoe, na tunakuja kwa mfalme wa Daudi kweli, mwana wa Daudi ni mfalme kweli, uwezo wa kuokoa nao, lakini motifu yetu ya ndani sio uokovu wa roho zetu, ni uokovu wa matatizo tulionayo. Ila tunaimba Hosana tuokoe ile ile. Na ndiyo sababu mimi kanisa hili tunaamini katika kufanikiwa, na kwa neema ya Mungu tumefanikiwa, tunaendelea kufanikiwa, tutafanikiwa katika jina la Yesu. Kwa hiyo sipingi kwa habari ya mafanikio, lakini wimbo huu Hosana mwana wa Daudi primarily haujabeba magari ndani yake kwanza, haujabeba nyumba ndani yake kwanza, huu wimbo haujabeba ndoa ndani yake kwanza, huu wimbo haujabeba utajiri ndani yake kwanza. Huu wimbo Hosana tuokoe umebeba ukombozi wa roho ya mtu iliyokuwa imeangamizwa milele. Yesu anapokuja kufa anairudisha kwenye uzima wa milele. Kwa hiyo unapofika na kusema Hosana mwana wa Daudi nikomboe, kilio chako cha kwanza kinatakiwa kiwe ni ukombozi wa roho yako na umilele wa maisha yako, kwa sababu umilele wa maisha yako una maana kubwa sana, una maana kubwa sana, una maana kubwa sana kuliko wewe kuoa, kuolewa, kujenga. Leo imani zitapungua. Kwa namna yote mnanifahamu, kwa namna yote mimi siamini katika umaskini. I was not born to be poor. And si ukaribii na wala si utarajii na wala si upambi kwa maneno yoyote. Lakini jamani, hosana hii ambayo ilimleta Yesu kutoka mbinguni sio hosana ya utajiri. Even though utajiri ni package, ni sehemu ya, but primarily Yesu hakuja ili tuwe matajiri. Yesu alikuja kutuokoa na mauti ya milele, kwa sababu kabla hajaja matajiri walikuwepo. Wakina Sulemani wamekuwepo kabla Yesu hajaja, bro. Na tunaelewa Sulemani alikuwa na mpunga kiasi gani? Sulemani, ukisoma chakula cha Sulemani kwa siku, nimewahi kusomea hapa, ana ng'ombe 100. Ng'ombe 100 alikuwa anapiga mwamba siku moja, mapipa 30 ya unga mzuri, mapipa 300 ya unga mzuri. Unga mzuri manake ni unga mweupe, mapipa mengine ya unga ule wa kawaida, kanga hao wanaoangushwa hapo 300, chakula cha siku hii moja. Kwa hiyo hiyo sana nachotamani uielewe hii, hawa watu waliimba wimbo sahihi, lakini hawakuwa na motive sahihi.
Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, utaimba wimbo huo sana, lakini ndani yako ukiwa unajua Mungu amekuja kukuokoa na mauti ya milele. Na ikiwa tutasherekea sikukuu hii na tutakumbuka sikukuu hii katika namna inayostahiki, ni pale ambapo nafsi moja itasema hosana, tafadhali niokoe, na ile nafsi ikawa imeepushwa na mauti ya milele katika jina la Yesu. Na ninaomba kila nafsi yenye njaa na kiu, tunapoingia kwenye kumbukumbu hii, Bwana akakuokoe kwa jina la Yesu Kristo. Akakuokoe na huzuni kwa jina la Yesu. Akakuokoe mbali na dhambi kwa jina la Yesu. Akakuokoe mbali na magonjwa kwa jina la Yesu. Akakuokoe mbali na hatari kwa jina la Yesu. Lakini ili hayo mengine yawe sehemu yako, lazima kwanza hosana yako iwe ni hosana ya Bwana, okoa maisha yangu na mauti ya milele. Shika, kuna mtu anaelewa? Now, kuna picha dunia imetupa ni kama tunaishi hapa milele. Wakati sasa hivi ukimkuta mtu wa miaka 100, hayo ni yanaingia kwenye maajabu ya dunia. Kwa hiyo we are busy investing kwenye vitu vinavyopita badala ya kuinvest kwenye vitu vya umilele wetu. Tunaimba hosana kwa vitu vinavyopita badala ya kuimba hosana kwa vitu vya umilele wetu. Asante Roho Mtakatifu. Shika, kuna mtu ananielewa? Yani nao makanisa yanajaa. Sina shida na makanisa kujaa. Praise God kwa makanisa yaliyojaa. Hili kanisa halitutoshi na litajaa, litaendelea kujaa. Najua Mungu nayemtumikia, najua kitu alichotuambia, lakini ninachojiuliza katika kujaa wote hosana yetu inafanana ama tumegawana njia? Maana kuna wakati watu wanaimba hosana, umati wa watu, maelfu ya watu wanaimba hosana, kumbe hosana yao ndani mtu anataka tu mke. Akipata mke anaenda kukaa kwenye maisha yake ya kawaida. Shavuruga maisha yake huko, ashakung'utwa na shetani, shachakaa, shachoka, ndio anakuja hosana. Sasa no, that is not bad. Yesu anawapokeaga wote. Si tumeimba pale hapana rafiki kama Yesu. Alafu kuna verse inasema anawakubali wahalifu. Yani sikuhukumu, maana hata mimi mwanangu ni mhalifu niliyesamehewa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Yani hata mimi mchungaji nayeongea na wewe, na mimi mwanangu nilipinda. Alafu nikaimba hosana, alafu hosana ikaninasa, ikaniokoa, ndio nimesimama hapa na kuhubiria. Kwa hiyo in case wewe ni mhalifu, siongei vibaya kuhusu wewe, lakini what is your intention unapokutanika na kuimba hosana? Hivi sijui kama unanielewa nikisema na kuimba hosana kwenye somo langu. Sio kama unanielewa unaposema please God save me, tafadhali Mungu niokoe. Uokovu upi unaokuja mwanzoni? Unaona kwenye yale mahitaji yako, kwa sababu shetani ameweka demand ya sisi kutaka vitu zaidi kuliko kuutaka umilele wetu zaidi. Na ndio maana yani tunaona kama I am desperate kwa ajili ya gari. Watu wa Mungu, magari ni nini eti? Anasema Yesu, je, itamfaidia nini mtu akipata ulimwengu wote, sio magari, akipata nini? Alafu kisha aje apate hasara ya nafsi yake. Yaani Yesu atoke mbinguni aje duniani akafe kwa mateso ili wewe upokee gari. Najua nimekuwa old school preacher now. And I am so good about it. Yaani Yesu amekuja, bro, we uoe. Yaani Yesu atoke, Mungu amtoe Yesu mbinguni aje, we uoe. Mke mwenyewe ambaye utaenda tu kumpiga makofi, utakae naye kwa tabia zako, utaenda kumtesa. Ndio Yesu alikuja. Acheni mambo yenu nyie. Sasa ndio kilichokuwa kinatokea. Hawa watu wanaimba hosana, oh mbarikiwa, ajaye kwa jina, wakatandika. Yesu anacheka. Sio kwamba hajui. Na ukitaka kugundua hiyo sana haikuwa yenyewe. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza, hebu nipeleke pale kama nitakuwa nimepatia. Kuanzia mstari wa 4, angalia hapo Yesu tayari ameshakufa, amefufuka. Kumbuka hiyo sana ilikuwa ni wiki kabla ya kwenda kufa, na alikuwa na wanafunzi wake. Ona siku amefufuka, amekutana na wanafunzi wake. Anasema wakati Walipokuwa amekutana nao, 1 2 3, alisemaje? Ehe. Ehe. Mstari unaofuata anasemaje? Ehe. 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 Je. Ehe. Hao ni wanafunzi wake. Nao waliimba hosana. Sasa imagine hosana ya walimwengu. Hivi ni watu si kama mnanielewa. Hawa ni wakina Petro hawa. Kwamba kiongozi hivi sasa hivi ndio unaturudishia ufalme. Maana yake kumbe zile kanga zile, yale matawi ya mitende yale, walikuwa wanaimba wimbo sahihi, lakini hawakuwa na maana sahihi. Maombi yangu leo, tunapokumbuka leo, wimbo wako utageuzwa kuwa hosana ya ufalme wa kisiasa, utarudi hosana ya mfalme wa amani anayetawala mioyo ya wanadamu milele na milele na milele, katika jina la Yesu. Si kama kuna mtu ananielewa hapa ndani? Hawa watu wameimba hosana. Kumbe mimi nilikuwa najua wakina Petro walichanganyikana, kuna hosana mbili. Kumbe hata hosana na yakina Petro ilikuwa haijajaa. Sasa hichi kitu sio kibaya, na matter of fact Yesu atakuja kukifanya hichi kitu. Wale ambao nimeanza kufundisha ile somo wanaelewa. Yaani huu ufalme atakuja kurudi, kwa sababu pia kwamba alikuja na punda alishaondoka, akirudi tena haji na punda. So unajua akirudi anakuja na mwanafarasi mweupe, na anakuja kwa ajili ya kazi moja nilifundisha kufanyaje? Kuja kufanya vita. Alafu anaporudi si tutarudi naye yani. Na ndio nikawaambia watu siku ile, yani mimi ndio nitakaa, yani kama kutakuwa kuna nafasi farasi wangu mimi nitataka akae pembeni yake pale, kwamba kiongozi najua labda Yesu akiwepo hapa Daudi anaweza akawekwa yuko pembeni pembeni. Kwa hiyo mimi nitakuwa nakula sahani moja na Daudi, yani kuja kufanya vita. Kwa hiyo hii sio kwamba haitakuja kutokea. Na hii inatuonyesha ya kwamba Yesu ana uwezo wa kufanya mambo yote. Ana uwezo wa kupanda mwanapunda na ana uwezo wa kupanda farasi, ana uwezo wa kuokoa roho na ana uwezo wa kuokoa mwili, ana uwezo wa kufanya maisha ya umilele yawe salama, ana uwezo wa kufanya maisha haya yawe salama, ana uwezo wa kusamehe dhambi, ana uwezo pia wa kutoa aina ya miujiza itakayowainua watu kwenye maisha. Hayo yote ninaamini, lakini jambo la kwanza, ili tuyapokee katika mizania yake, lazima hosana yetu ya kwanza iwe hosana ya ufalme wake uje katika mioyo yetu, na akitawala mioyo yetu, hivyo vingine vitakuja. Bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu nyumba, magari na fedha na wake wazuri na waume wazuri na watoto, na hayo mtazidishiwa katika jina la Yesu. Ninaomba kupitia ibada hii Bwana atageuza mtazamo wako. Hosana yako ya kwanza haitakuwa hosana ya vitu, itakuwa ni hosana ya wokovu, itakuwa ni hosana ya ukombozi, itakuwa ni hosana ya kutaka Bwana aje kubadilisha maisha yako na akufanye kuwa mtu mpya kwa jina la Yesu. Ninakuombea hosana yako haita miss point, itaenda ndani na kugusa eneo la maumivu ya moyo, eneo la uhitaji wa moyo, eneo la dhambi ngumu ambazo zimeshindikana. Utaimba hosana, mwana wa Daudi, niokoe, nisaidie tafadhali Mungu mkuu. Na hicho kikitokea, hivyo vingine unavyoviomba vitakuwa mazidisho kwako. Na ninaomba roho ya wokovu iachiliwe kwako katika jina la Yesu. Maana huyu tunayemwimbia hosana ana uwezo. Kwa nini ana uwezo? Yeye ni ukoo wa kifalme, hajapewa ufalme kimamaa, ana mamlaka kwa sababu ni mwana wa Daudi, ukoo ule ule katika jina la Yesu. Na anaweza akakutana na mahitaji ya mwili na roho yako. Kama ni wewe, sema amen. Sema hosana mwana wa Daudi. Kwa hiyo hosana yetu lazima iwe kwanza, okoa roho yangu. Hakuna mtu anajua. Unajua, pamoja na matamko tunaweza kutamka ya imani, lakini mwisho wa siku hatima yetu imeshikwa na Mungu, sio na mchungaji.
Sio na mtume, sio na nabii, sio na maskofu, sio na mtawala yoyote. Bado Mungu ndio Mungu wa hatima zetu. Sio kama kuna mtu ananielewa. Kwa hiyo kama Mungu ndio Mungu wa hatima zetu, yeye anajua ametuleta duniani kwa kusudi gani. Yeye anajua tutaishi kwa miaka mingapi, na anajua maisha yetu baada ya hapa itakuwa nini. Kwa hiyo mimi ninaamini katika kupita kwenye kipindi cha neema nikiwa duniani, maana hosana yangu ya kwanza ilikuwa ni hosana ya ukombozi wa umilele wangu, lakini pia hosana yangu ya pili ilikuwa ni hosana ya Mungu kufungua milango kwenye maisha yangu, na ninaamini hata katika pasipo mwili huu bado nitamuona Bwana, kwa sababu hosana yangu siimbi kwa sababu ya vitu vinavyopita, ninaimba kwa sababu ya kesho na umilele wangu. Watu wa Mungu, yako maisha baada ya haya maisha. Watu wanakufa miili, ila roho za watu hazifi. Na roho za watu miili ikishapotea, na roho za watu zikienda mahali zinapotakiwa kukaa, umilele wako utakuwa wapi? Itaamuliwa na uliimbaje chorus ya Hosana Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Machozi yangu Mungu akupe kuimba chorus sahihi katika jina la Yesu. I believe in breakthroughs. Sisi wengine maisha yetu ni miujiza. Kila kitu tunachofanya ni miujiza, ni neema. Na ninaamini kwenye saa hii ya mwisho nilishawaambia wanangu, Mungu atawafungulia milango. Kuna watoto wa Sayuni, sheria itaandikwa kutokea kwao. Yaani kuna position utakuja kuwekwa, elimu yako isingekuweka. Yaani kuna milango itafunguka utakaa. Yaani kwa swala la wewe kumiliki hilo sio issue. Swala lako, hosana yako imeongea na umilele wako, ama hosana yako imeongea na leo yako? That is my question. Na ninawaambia ujumbe huu, hata Yesu akiniuliza uliwaambia nini wanangu, nitamwambia Yesu niliwaambia ukweli. Iwe kwako kuchukua ukweli ama kuukataa ukweli. Ninakuhubiria mafanikio sawa, na ninaamini katika mafanikio. Lakini Yesu anasema, je, itamfaidia nini mtu kupata ulimwengu wote kisha apate hasara ya nafsi yake? Ninachokiomba leo, fikiri, leo waza na umwambie Yesu, nisaidie nafsi yangu isipotee. Kwa sababu whether we like it or not, ipo siku kila mmoja wetu atakuwa na siku yake ya mwisho hapa duniani, ama tunataka ama hatutaki. Sasa Yesu alipojua hivyo ndio akatangulia kuja. Na wimbo huu wa Hosana ulikusudiwa kwa ajili ya kesho yetu, sio kwa ajili ya mambo ya sasa. Kama kuna mtu amenielewa aseme amen. Kama kuna mtu amenielewa aseme amen. Sasa nimeshaweka fundisho vizuri. Mambo matatu tunajifunza kutokea kwa Yesu kwenye maandiko hayo, alafu nitakuombea Mungu uende nyumbani katika jina la Yesu Kristo. Mambo matatu tunajifunza kwake ambayo tutahamishia kwenye maisha yetu ya kila siku. Jambo la kwanza ninaloliona ni uwezo wa kufocus kwenye maono. Yaani kama Yesu alikuwa ni mtu wa maono, na maono yake ilikuwa ni kukomboa dunia, si ndivyo? Na gharama ya maono yake ilikuwa ni kufa ili dunia ikombolewe. Na alipofika, anafika mahali watu wanamwimbia hosana, na yeye Yesu ni Mungu, anajua kabisa hii hosana sio hosana hii ninayojua mimi, wana hosana yao hawa. Na wameshamuonyesha ya kwamba ukikubali hosana hii, treatment tutakayokupa ni hii hapa. Si kama kuna mtu ananielewa? Tutakuwa tunakutandikia, unatembea juu ya punda, lakini anajua wakikubali hosana ile nyingine ninaenda kufa. Ila bado Yesu kwa sababu ya vision aliyoko nayo ndani yake akaamua kubaki na hosana ya kwanza na sio hosana ya kwao. Tunajifunza kwenye maisha yetu ya maono ya kwamba mtu mwenye matokeo ni mtu mwenye uwezo wa kufocus kwenye lile jambo moja na moja pekee analoliamini. Watu wengi hawatokei upande wa pili kwa sababu nia zao zinabadilishwa njiani, nia zao zinabadilishwa na upepo, nia zao na hiyo sana sio ya kwanza kuimbiwa Yesu. Siku alipotoa mikate na samaki, watu wakala wakashiba, wengine wakavimbiwa, waliimba tena hosana. Walimfuata wakamwambia, Bwana, tunataka uwe kiongozi wetu. Lakini kwa sababu alijua Ninachokuja kukifanya sasa si utawala wa kisiasa, ni utawala wa kugeuza mioyo ya watu ambayo sheria ya Musa ilishindwa. Sheria ilikuwa ina maandishi, usizini, usiue, lakini bado watu waliua. Lakini akaja kuestablish agano lisilo na maandishi ambalo anasema nitaandika sheria katika vibao vya mioyo yao. Yesu akajua agano hili ni la kwanza, na akawa ana uwezo wa kufocus, na ndiyo maana miaka 2000 baadaye tuna mamilioni ya mamilioni ya watu walioitikia kwenye maono yake, kwenye wito wake, kwa sababu alikuwa ni mtu wa nia moja. Ninaileta hii kwenye maisha yako ili ufike mahali kwenye destiny, wito, maono, ndoto, vipawa, karama, zawadi Mungu alizokuwekea. Lazima ujifunze kuwa mtu wa nia moja na kusimama pahali pamoja na kujua ni kitu gani hasa ambacho ninatakiwa kukifanya, na uweke mkazo pale. Na hili limekuwa gumu sana kwenye dunia yetu, kwa sababu tuko kwenye dunia ambayo inasema mambo mengi kwa wakati mmoja. Inataka tufanye vitu vingi kwa wakati mmoja. Inataka tuwe na mambo mengi kwa wakati mmoja. Lakini kitu ambacho ninakuombea kwa jina la Yesu, kwenye lolote ambalo Mungu amekuwekea, Mungu atakupa uwezo wa kufocus na kuwa mtu wa nia moja. Mungu amekupa utumishi na umejua utumishi wangu umekaa hapa. Focus, fanya hivyo ambavyo Mungu amekuwekea. Watu hawawi watu maalum kwa sababu walifanya mambo mengi kwa wakati mmoja, ila watu wanakuwa ni watu maalum kwa sababu walifanya jambo moja kwa wakati mmoja. Yesu alijua nimekuja duniani kukomboa nafsi, na nikishakomboa nafsi nitarudi kwa Baba, nitaacha. Na ndio maana Yesu ameondoka, hajajenga jengo lolote. It was not his mission. Wewe unavyohisi Yesu alikuwa anashindwa kujenga jengo? Si Yohana anamtambulisha hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, na vyote vilifanyika katika huyo neno, wala pasipo yeye hakuna kisichofanyika. Maana yake huyo neno huyo alipokuja alikuwa anaweza kusema iwe gorofa, na gorofa ikawa. Lakini kuna siku alisema, na Yesu ili kuwaonyesha kwamba hizi shughuli naziweza, alikuwa anawapiga adventure. Kuna kipindi fulani kina Petro anadaiwa kodi nini, anasema sasa nendeni pale kachukueni samaki, mvueni samaki, alafu mchukue yule samaki, tanueni mdomo, alafu mule ndani kuna kodi. Alafu mwamba anaenda anavua samaki. Hivi sio kama unaelewa samaki walikuwa wangapi? Alafu anapovua anavua yule yule, anafunua, anachukua hii, anamwambia nenda kalipe, anaenda analipa, alafu mwamba anarudi kwenye maisha yake ya kawaida. Alikuwa anawaonyesha ya kwamba mimi hizi shughuli naziweza, ila sijajia shughuli hizi mtakuja baadaye. Nikishakufa nikafufuka nikaenda mbinguni, siku ya pili nitakaporudi, sasa hivi nimekuja kama mwanakondoo wa Mungu abebaye dhambi za ulimwengu. Nikija siku ya pili nitakuja kama simba wa kabila la Yuda, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Bwana mtu wa vita, Jehova ndio jina lake, ndio nitakapokuja. Na ndio maana hapa ninapanda punda, lakini siku nitakayokuja, iko siku nitapanda farasi mweupe. Niende ndani katika ufunuo. Hali tunazozipitia sasa hivi hazitakiwi kutuamulia kesho yetu tukabadili. Leo ninaweza nikawa, lakini nimekiweka hichi kuwa priority kwa sababu ninajua nina kesho ambayo ninaiona. Na ndio maana Yesu hakugeuzwa na hosana ya wanafunzi, kwa sababu alikuwa anajua ninyi mnataka hosana hii sasa, lakini mimi naijua hii iko mwanzo, iko mwishoni, na mwishoni itakuwa na matokeo makubwa kuliko sasa. Uwezo wake wa kufocus ndio ulisababisha Yesu akawa ni mtu wa matokeo. Shida yetu sisi kwenye kizazi hichi tunapelekwa na trends. Yaani kwamba hapa nita trend nikifanya nini yani. Kwa hiyo kizazi kizima kinatembea kwenye trends ya aina moja. Lakini watu wa maono, wanangu, niwaambieni, sio watu wa trends. Hawaendi na mitindo inayovuma kwa wakati huo. Wao wanatengeneza mitindo itakayokuja kuvuma ambayo wengine watawafuata. Sijui naongea na nani hapa. Kuwa mtu wa nia moja, jambo la kwanza. Jambo la pili najifunza kwa Yesu ni kitu gani? Kwa nini nasema alikuwa na nia moja? Wimbo wa Hosana hukumgeuza. Jambo la pili najifunza kwa Yesu ni kitu gani? Ni unyenyekevu na kutembea katika mapenzi ya Mungu. Simple. Yesu alikuwa ni mnyenyekevu na kutembea katika mapenzi ya Mungu. Mtu yeyote ambaye anatamani kuwa mtu mkuu kwenye maisha haya, unyenyekevu na kutembea katika mapenzi ya Mungu juu yako ni funguo ambayo itakusafirisha umbali mrefu sana.
Tuna watu wengi wenye vipawa vikubwa, wenye neema kubwa, wenye akili kubwa, wenye mafuta makubwa, lakini hawana matokeo makubwa kwa sababu wamekosa unyenyekevu. Sasa ngoja nikuonyeshe kwa nini nakwambia Yesu alikuwa mnyenyekevu. Ukienda utagundua Yesu alikuwa ni mfalme, na ni mfalme mwenye uwezo wa kuingia kwenye mioyo ya wanadamu, lakini pia hata shughuli za vita Yesu anaweza. Na ndio maana kitu cha kwanza Yesu atakaporudi mara ya pili, hii nimefundisha sana, wale ambao hawakuwepo ndio watakuwa wanashangaa. Yaani mara ya pili, siku ya kwanza Yesu akirudi, nakumbuka sisi nishakwambia kurudi kwa Yesu na kunyakua ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Yesu siku atakaporudi, shughuli ya kwanza atakuja kuifanya ni kupigana vita. Kwa hiyo shughuli hizo pia anaziweza. Lakini imagine baba wa watu amekuja kama mwanakondoo wa Mungu abebaye dhambi za ulimwengu. Yaani wakati yeye ni kamanda. Hebu ngoja nikuonyeshe kitu kitakusaidia. Angalia kitabu cha Mathayo sura 26 mstari wa 52 pale. Uone unyenyekevu. Hii ni siku Yesu ameenda kushikwa baada ya Hosana. Hosana iko 21 huko. Afu wale wale waliokuwa Hosana wameenda kumshika Petro. Kumbe watu walikuwa hawajui, lakini kumbe Petro alikuwa anatembeaga na panga. Sasa hii siku ndio ikajulikana. Petro alipoona siku Yesu anapigwa hafanyi chochote, akagundua hapa tumeangamia. Ndio akavaa utu wa kale. Kumbe alikuwa anatembea na kifaa. Akachomoa kifaa, akala sikio la mtu. Alafu angalia Yesu kitu anachomwambia Petro. Anamwambia 1 2 3, anasemaje? Ndipo Yesu akamwambia, ehe, rudisha upanga wako. Ehe, maana wote waushikao upanga. Ambaye hii vita usidhani ukimpiga huyu mtu upanga mimi nitaondoka, wewe utabaki. Okay, nimekupeleka tu ndani hapo. Ngoja nikupeleke hapa, sio focus yangu. Kwa maana yake alichokuwa anamwambia upanga utakuja kukurudia. Ndio maana Yesu ili kumtoa Petro kwenye shida akamponya yule ndugu. Akamwambia Bwana, malizana na Petro. Si umenifuata mimi? Dili na mimi. Huyu Petro nimeshakuponya, sahau kama hajawahi kupiga panga, nenda kwa amani. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Ama wadhani, 1 2 3, soma kwa sauti kuu. Ehe. Mimi siwezi kumsihi. Ehe. Nishike. Naye atafanyaje? Ataniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 12 ya malaika. Maana yake Yesu alikuwa anakisema ikiwa ni issue ya vita, nisi mna majeshi. Yaani mimi sasa hivi, yani hapa, yani maana yake Yesu, yani hapa inachokuonyesha Yesu kumbe alikuwa na uwezo wa kuamua pia asiende msalabani. Alafu na Mungu angeelewa. Ndio maana Yesu anasema hivi, yani mimi sasa hivi hapa as we speak hapa naweza nikasema nikaagiza nikamsitu Baba niletee sasa hivi majeshi. Na anaposema majeshi 12 ya malaika, tafsiri ya asili, tafsiri ya Kiingereza anatumia neno legion, legioni. Legion maana yake, tafsiri hilo, maana ya hilo neno ni kundi la watu 6,000. Maana yake ili uelewe majeshi Yesu aliyokuwa anayaongelea hapa, unazidisha 6,000 mara 12. Hiyo ndio emergency force ya Yesu. My God. Sijui kama unaona ufunuo huo. Yaani Yesu anachosema ya kwamba achana na kina Gabrieli, achana na wale. Sisi tuna kitengo chetu cha emergency force ambacho yani hicho ni kimsiba baba kinakuja sasa hivi, ambacho makundi 12 ambalo jeshi moja wako wana 6,000 malaika wakija hapa na malaika mmoja anaelewa anachoweza kukifanya. Nendeni mkaone kwa Lutu, walitumwa hawa. Sijui nani ananielewa. Kwa Lutu walienda hawa wawili. Siku ya kumfufua Yesu alienda huyu mmoja.
Alienda mwamba mmoja. Alienda mwamba mmoja, na alipoonekana mmoja, Biblia inasema wale walinzi walipomuona mmoja walitetemeka wakawa kama wafu. Mmoja. Yaani walipomuona tu, Biblia inasema wakawa kama nini? Kama wafu. Na amekuja huyu mmoja. Na ndio maana malaika hata alipowatokea kina Mariamu akamwambia msiogope. Sijui nani ananielewa kwenye ibada hapa. Sasa mmoja amefanya shughuli hiyo, afu akaliviringisha jiwe, Biblia inasema afu akafanyaje? Akalikalia. Aya. Hiyo ni shughuli ya malaika mmoja. Wako wapi wanaonielewa hapa kwenye nyumba ya ibada? Hiyo ni shughuli. Na hapo, yani hapo Yesu yeye hayupo. Yaani huo sio utendaji wa Yesu huo. Huo ni utendaji wa nani? Wa malaika. Katika jina la Yesu Kristo. Si Mungu aagize malaika zake kwa ajili ya ulinzi wako kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninaita neema ya Bwana. Wale malaika Biblia inasema ni watumishi wetu, na Mungu anaweza kaagiza kwenye lolote unalohitaji msaada wa Bwana kwa jina la Yesu. Mungu akuagizie wajumbe wa mbinguni ambao ni malaika zake kwa nguvu waje kutenda ajabu kwenye kama ni wewe sema amen. Kwa Yesu anasema mimi yani hapa emergency force kwetu kwa utaratibu wa jeshi letu, na mimi kama kamanda, yani emergency force kwa rank yangu hapa nikiita wanakuja kama malijioni 12, ambao lijioni mmoja nimeshakwambia ni nani? Ni 6,000 mara 12. Yesu anamwambia Petro, naweza. Alafu mstari unaofuata anasema kitu gani? Ninaweza. Anasema kaniagizia majeshi 10. Anasema yatatimizwaje basi maandiko ya kwamba hivyo ndivyo ilivyopaswa kujiri. You know what? Wakati mwingine nguvu ni kuwa na uwezo na nguvu na kuto kutumia nguvu. Nguvu ni kuwa na uwezo na nguvu na kuto kutumia nguvu. Ukiona kuna mtu tu ukifanya kitu kidogo anasema hivi mnanijua mimi ni nani? Nimetoka. Ujue huyu ndio hamna kitu kabisa. Yaani watu wanaojijuaga wao ni kina nani hawajitambulishi. Unajua kuna kiwango cha nguvu kiwahi kuwa nayo. Ni huu ushuhuda niliwahi kupenda. Rais wetu mstaafu mzee Kikwete, nampenda sana mzee Kikwete. Very wise. Siku moja akawa anafanyia interview moja, anasema mtoto wake review aliwahi kumfuata. Kipindi hicho wanamwandika sana kwenye magazeti. Akamwambia, baba, kwani hivi uone wanavyokuandika? Akasema naona. Akamwambia basi fanya kitu. Fanya kitu. Mzee Kikwete anasema kwenye ile interview, anasema nilimwambia mwanangu, nikamwambia mwanangu, ungejua nguvu ya rais. Yaani ungejua nguvu alionayo rais, wala hata usingesema hicho. Na kwa sababu ya nguvu hiyo ndio nimeamua kuacha. Sijui kama unaiona hiyo wisdom. Sasa Yesu alikuwa anajua nguvu alionayo. Wakati mwingine tunapopita kwenye majaribu ya kusemwa vibaya, ya kutukanwa, ya kuambiwa mambo mazito, tunajua tunaweza tukaomba na vitu vikawa. Lakini kwa sababu tunajua, ndio maana tumechagua kunyamaza. Na hiyo ndio maturity sasa katika ulimwengu wa roho. Yaani uombi tu watu baba wafe, oh, shusha moto. No, yani sisi kama unanielewa eh? Yaani kwamba saa inuka juu sema maadui zangu wapigwe, watu wapigwe, wafe. Sasa unajua kwa nini sisi hatuuagi maadui hapa? Maana mtanipa shida ya kuzika. Kwa sababu unajua kuna wakati wewe una picha ya maadui, kumbe ambao una picha yao sio hao, ambao una picha ndio hao. Kwa sasa Mungu anaweza kufanya hizo shughuli zote. Nikija kukufundisha kwa habari ya spiritual warfare, pengine nitakwambia mambo magumu zaidi. Lakini mi knowledge ya Mungu ilipogundua kwamba Mungu ana hasira lakini ana rehema, na sisi anataka tufanane naye, na mimi ikanipa kuvaa sura ya rehema. Na ndio sababu mimi siombeagi watu mambo mabaya.
Yaani mpaka ukijichanganya sana, ukiingia kwenye anga zangu ndio kuna kitu naachilia, ila sio kifo. Ili kikupata unanengeneka afu unaokoka na kuja na kuwekea na nilie. Yaani mwisho wa siku uende tu mbinguni. Sasa kwa kila siku tunasema sasa chukua panga, ua, ua katika ulimwengu wa roho. Kutakuwa kuna misiba kwenu. Alafu tena utakuja utasema pastor, mimi naona kwenye ukoo wetu kuna roho ya mauti. Hakuna roho ya kuna wakati tunaenda kwenye ibada sisi wenyewe kwa hiari yetu, haya, inua mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naua, naua, nateketeza, nateketeza kila aliye kinyume nami afe, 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 mara ya saba, afe, mara ya saba anakufa. Na kwa sababu Mungu ni mwaminifu, anajibu maombi, vitu vinaanza kutokea mwanangu. Unakuta shangazi chali, si baba mdogo chali, si mjomba chali, alafu unakuja kwenye madhabahu kama tobeshi, kuna roho ya mauti imevamia. Hakuna roho ya mauti. Roho ya mauti kwenye huo ukoo ni wewe. Yaani wewe ukibadilisha maombi ndio umetoa roho ya mauti. Na ndio maana watu wa Mungu tukikwazwaga, maombi ya mtu mwenye akili, maturity katika roho, yanasemaga tu, Baba, nimewaacha mikononi mwako, vita sio vya kwangu, vita ni vya kwako, fanya unachotakiwa kukifanya. Unaweka tu mikononi. Na mwanangu, nikikuweka kwenye mikono ya Mungu umeishi. Bora ni dili na wewe. Sio kama unanielewa? Kwa sababu Mungu yeye, yani Mungu sijui ataamua kufanya nini. Na sasa ukishasema nawaacha kwenye mikono ya Mungu, acha kumonitor. Sasa unajua kuna watu wakisema na kuweka kwenye mikono ya Mungu, anaanza kufanya monitoring and evaluation kwamba vipi? Ameibiwa huyu au ameshafanyaje? No. Ukiwaacha mikononi mwa Mungu, waache mikononi mwa Mungu. Maana unaweza ukasema Mungu nawaacha mikononi mwako, wakati wewe unadhani ataumwa anaokoka. Huyo ndio Mungu anavyofanyaga kazi. Kwani ni nini kilitokea kwa Yona? Yona aliambiwa kawahubirie watubu waokoke. Yeye Yona akawaambia, nimeambiwa nije kuambia mtakufa. Mungu amesema waambie nitaangamiza wasipotubu. Yeye akaenda kwa sababu hawakubali wale wana. Akasema buka bedia pia pia bado siku 40 mnakufa wote, mtaangamizwa. Alafu alivyowaambia hivyo yakatubu Bwana na Mungu, kwa sababu maandiko yanasema Mungu sio Asumani, maandiko yanasema Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Mwanadamu ni nani? Ni Asumani au jina lako weka. Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Mungu akawasamee. Yona akarudi amekasirika, unawasamee nini? Sasa acha injili ya Yona kwa jina la Yesu. Acha tabia za Yona kwa jina la Yesu. Sio kama kuna mtu nimemsaidia. Kwa tunachokiona hichi kitu cha hapa, tunachokiona ni unyenyekevu. Sasa hauwezi ukafika kule unakotaka kufika kama sio mnyenyekevu. Unajua Mungu kama ndiye anayekupandisha, ni Mungu ndiye ambaye ataweka nguvu kwenye mkono wako. Ni Mungu ndiye ambaye watu wote watajua huyu mtu amekuja hapa kwa jina la Bwana. Huyu mtu mlango umefunguka kwa jina la Bwana. Sasa ukifika kule na umepandishwa na jina la Bwana, alafu unaenda tena kutumia nguvu zako vibaya, unamwaibisha Bwana. Na ndio maana criteria ya unyenyekevu watoto wa Mungu ni ya muhimu kabla hujainuka. Sababu Biblia inasema Mungu huwapinga wenye kiburi na huwapa nini? Neema wanyenyekevu. Unafikiri kwa nini siku Yesu ametoka kubatizwa, ametoka tu kwenye maji, hajaponya mgonjwa, hajafufua mfu, hajagawa chakula, Mungu mbinguni akasema sasa huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Mungu amependezwa na nini na Yesu? Unyenyekevu. Yaani kwamba pamoja na Uyesu alionao na uungu alionao ndani, amekubali kubatizwa na Yohana binamu. Kwenye maji machafu, thank you. Maji machafu ya mto wapi? Yordani, ambayo Naamani alikataaga kubatizwa. Yesu kaenda. Yohana ndio kakataa, kiongozi, mimi sina kukubatiza. Yesu akasema sikiza nikwambie, inabidi niti, usiponibatiza naogelea. Yohana akambatiza. Mungu akaangalia akasema, now hii ndiyo modo ya aina ya watu nataka kuwa nao. Niwaambieni watoto wa Mungu, tunataka kuwa majitu, lazima unyenyekevu utangulie. Mungu atupe kiwango cha unyenyekevu. You are so powerful yet so humble. Mungu ndio anatafuta watu wa aina hiyo.
Sio watu tu ukiwapa uongozi anabadilisha mpaka mwendo, anatembea yani kama yeye hajawahi kuzali. No, yani no. Yesu atafuti watu wa namna hiyo. Yesu atafuti watu wa namna hiyo, watu ambao watakaa kwenye nafasi. Watu kama wakina Danieli. Danieli amekaa kwenye serikali ya Babiloni iliyofundisha watu miaka 60, for 60 years. Manake Nebukadnezar amekuja, ameondoka, kamwacha Danieli. Koreshi amekuja, ameondoka, kamwacha Danieli. Dario amekuja, ameondoka, amebua. Wale wakina Yeroboamu wamekuja, wafalme, miaka 60 mwamba yupo, lakini he is very humble. Ninaomba kupitia maandiko haya Roho wa Mungu akaachie roho ya unyenyekevu ndani yako katika jina la Yesu. Pokea roho ya unyenyekevu. Uwe na uwezo wa kuchungwa ukachungika. Uwe na uwezo wa kuonywa ukaonyeka. Uwe na uwezo wa kuachilia wakati mwingine stahiki zako kwa ajili ya faida ya watu wengine. Uwe na uwezo wakati mwingine wa kuwapa watu wengine nafasi, lakini pia uwe na uwezo wa kutembea katika mapenzi ya Bwana. Kwa pamoja na unyenyekevu, kilichomfanya Yesu akakaa kwa muda mrefu ilikuwa ni kwa sababu anataka yatimizwe maandiko. Kuna vitu Mungu amevisema kwenye maisha yetu wakati mwingine ambavyo vinatulazimisha tuishi kinyume na matakwa yetu, lakini tuishi kwa kadiri ya neno linasema, ili Mungu atimizwe kwenye maisha. Ngoja nikwambie mtoto wa Mungu, sio kila kitu ni dhambi. Kuna vingine sio dhambi, lakini kwa sababu wewe ni mtu wa agano utaviacha for the sake of Christ. Mimi ndio maana mimi yaani watu wanaouliza pastor, ni dhambi. Nawaambiaga dhambi hazina listi. Yaani hakuna listi ya dhambi. Kuna amri 10 za Mungu, usiue, usiibe, usizini, amri zile ni amri 10 za Mungu tunaziheshimu, si ndivyo? Lakini dhambi hazina. Kuna mambo mengine hatufanyi kwa sababu ni dhambi au sio dhambi. Kuna mambo mengine hatufanyi kwa sababu ya status tulionayo, maturity, mahusiano tulionayo na Kristo. Ndio Yesu anasema, yani mimi ni mapenzi tu ya Mungu yanayoniweka hapa. Lakini otherwise huu mziki nilikuwa naweza kuita malijioni hapa 12. Na wakija show ambayo wangeipiga hapa, hii dunia ingegeuka chini juu. Na ukitaka kugundua hicho kitu, pengine nikija kuendelea kufundisha kitabu cha Ufunuo wa Yohana, nitakuonyesha. Si mnajua hata kwenye ile vita kuna wakati Yesu yani atatoa tu moto na moto utawalamba watu wote. Yani moto tu. Yani si yeye hataingia kupigana. Atatamka na moto utawalamba, unapuliza. Huyo ni yeye sasa hapo malijioni hapo hawapo. Huyo ni yeye na sisi. Si mnakumbuka tutashuka naye? Yaani wakati kwa sababu yani sisi tutaenda tutakaa naye miaka 7, alafu baada ya miaka 7 tutashuka naye. Kwa hiyo yeye atakapokuja, amekuja kupigana vita, atakuja na wale watakatifu walio waaminifu ambao ndio sisi sasa. Kwa hiyo tutashuka naye na farasi mweupe. Na mimi nilikwambia niko pembeni ya Daudi pale, nije kumalizana na vyote ambavyo sikuweza kumalizana navyo. Sasa na imagine pale Yesu akiwa anatoa moto, mimi ndo nitakuwa na moto anatoa Yesu, mimi ndo napiga kelele, ah! Fire! Sasa hayajaandikwa, lakini hayanizuii kuwaza. Hayanizuii kuwaza as long as sijatoka nje ya muktadha wa andiko. Jambo la mwisho na muhimu, kuwa na mtazamo sahihi juu ya watu na sauti za nje. Ndio nachojifunza kwa Yesu hapa. Labda nimalizie hicho. Ukitaka kuwa mtu wa mafanikio, taka kuwa mtu wa neema, taka kuwa mtu wa matokeo, lazima uwe na mtazamo sahihi juu ya watu. Watu wengi wamepotezwa na watu. Yaani hapa tunachojifunza kwa Yesu, wakati unamwambia Hosana mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, alikuwa anafurahi naye kama ajui kinachoendelea. Sio kama kuna mtu ananielewa. No. Shida, watu wengi wamepotezwa na watu. Na especially kwenye ulimwengu huu wa Facebook, Instagram, TikTok, watu wanataka zaidi maoni ya watu na followers za watu na likes za watu, na wasijue hivyo vitu ndo vinawatoaga watu kwenye wito. Unaanza kufanya kitu ambacho watu taka. Sio kama Roho wa Mungu anamsaidia mtu fulani leo. Yaani mpaka siku ambapo utaposti kitu alafu na kuacha kuchungulia wamelike watu wangapi. You are not matured yet. Maanake sasa unaendeshwa na like then. Kipindi wakati Mungu ameanza kutupa platform za kutoka sana, nilipita kwenye mtego mgumu sana.
Mungu amenipa neema ya kufundisha. Mungu amenipa neema ya kufundisha na kusema vitu vinakuwa. Sasa trending ya wakati huo, watu wanaposti tu unabii, vile ambavyo wanawatabiria watu, ama wanaposti yale mambo. Unajua kuna mambo pendwa, mambo ya vichekesho yale. Sasa mimi assignment Mungu aliyonipa, ameniambia walishe watu wangu kwa mafundisho. Watu wanapenda vichekesho, hawapendi mafundisho. Ukiposti fundisho watu wachache, ukiposti vichekesho 10,000 hao hapa. Mtumishi wame comment pale, ha, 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 unachekesha sana. Sasa huwezi amini, ilibidi nifike mahali huo upepo ukataka kunishika na mimi. Sasa nitaposti mambo maarufu ama nitaposti content ninayotakiwa iende. Kwa nikwambie, nilikaa kwa muda mrefu mpaka nikaja kufanya maamuzi hapo. Kwa sababu mpaka kuna wakati kuna watu wakawa na manage, walikuwa na manage account zangu, wakaniambia pastor, yani unajua ukitaka twende trending kuna vitu unaongea vile vya kuposti vile. Yani sasa vile ndio ukiposti vile sasa ndio vile vyenyewe. Na kidogo niingie mkenge. Kwa sababu sasa ni nini ambacho kingetokea? Ningekuwa nimewafuata watu na wameligeuza kusudi la Mungu. Ngoja nikwambie, mimi nilisema as long as Mungu ameniweka kwenye nchi hii na kwenye kizazi hii, nitapost mafundisho, sound doctrine, na ama watu wanataka ama hawataki, watasikiliza mpaka kuna siku wataelewa, alafu wataelewa tena. Na it is happening. Na kwa namna hiyo hatuposti upuuzi, hatuposti vitu vya ajabu ajabu, na sisemi vibaya kwa watu wengine, kila anayeposti kitu chake pengine ana maelekezo ya Mungu, well and good, lakini ndio Mungu ametupa kuingia kwenye vipindi vya television hivyo hivyo. Wao wana vipindi na sisi, na ni shuhuda zinazotoka. Mchungaji, fundisho hili limejificha wapi? Mbona nimechelewa kukufahamu? Mbona sijawahi kusikia? Maana yake tungegeuzwa na upepo, tusingekuwa hapa tulipo. Mungu akupe neema. Thank you my daughter. Mungu akupe neema ya kukaa mahali unapotakiwa kukaa. Kuna siku dunia itakuelewa, lakini hata dunia isipokuelewa, waliokusudiwa kwa ajili yako wakikuelewa, inatosha. Acha kutafuta approval za watu. Watu wengi hapa mioyo yao iko chini, wamevunjika moyo, sio kwa sababu hivyo walivyo ndivyo walivyo, ila kwa sababu kuna maneno wameambiwa na watu na waliamini hayo maneno na wameanza kujihuzunikia. Ingekuwa watu wanabadilishwa na maneno, mimi huyu niliyesimama hapa nisingekuwa nimesimama hapa. Kuna wakati niliwahi kuambia watu, kama kuna watu watatu wamewahi kusemwa maneno mabaya, mimi nipo. Yaani kuna wakati mimi nasikiaga stori zangu mimi mpaka mimi mwenyewe natamani kukutana na mimi. Yaani unasikia habari za Fred Msungu unasema, ah, huyu mwamba ni mtu mbaya sana huyu. Yaani ningetamani siku moja nikae naye nimwambie kwa nini wewe upo kama shetani. Sio kama unanielewa. Lakini umewahi kuona nimetikisika? Umewahi kuona nimebadilishwa na maneno? Maneno yanasemwa asubuhi, mchana, jioni, lakini mimi mbele ninaendelea. Ninazidi kutembea. Maombi Bwana anayasikia na Bwana anazidi kutupandisha katika jina la Yesu. That has to tell you, maneno hayana nafasi kwenye hatima yako unless umeyachukua na umeyaruhusu. Na ndio maana Yesu anamwambia hosana, hosana yao hiyo, hosana mikate, hosana samaki, hosana tujengee nyuma, hosana ondoa Kaisari, hosana. Yesu naye anacheka nao. Amepanda, wamemwekea na punda amepanda. Anacheka, hosana, anaenda. Wanadhani hajui anachokimaanisha, lakini mwisho wa siku aliposhuka akawa anajua ishu yangu mimi ni msalaba. Hosana yenu kaeni nayo, naenda kwenye msalaba. Alafu kama matokeo ya msalaba, na Mungu akamtukuza mno Yesu Kristo, akampa jina kupita majina yote, ili kwa jina hilo kila goti Ipigwe na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Na hicho ndicho ambacho natamani nikuachie kwenye ibada ya leo ya matawi ya mitende tunaposherekea ya kwamba kuna mwisho huo unakuja. Kuna mwisho huo unakuja wenye utukufu, wenye neema. Haijalishi maumivu ni makubwa kiasi gani, lakini ona leo mamia ya watu wamekaa hapa, maelfu ya watu wako nje, maelfu mamilioni ya watu wanaamini katika jina. Yaani jina tu la mtu likitajwa, miguu ya viwete inafunguka, wanainuka. Jina likitajwa, waliokuwa wagonjwa kwa miaka wanapokea. Jina likitajwa, walioitwa wezi, walioitwa makahaba wanabadilishwa, wanakuwa watumishi wa Mungu. Lakini gharama yake haikuwa kugeuzwa, gharama yake ilikuwa ni kukaa kwenye kitu kimoja. Unao wito kwenye maisha yako, unayo ndoto kwenye maisha yako, unacho kitu kwenye maisha yako. Usipelekwe na upepo wa wanadamu, kaa kwenye kusudi la Mungu kwenye maisha. Hicho ndicho Yesu anachotufundisha katika jina la Yesu. Kama umepokea neno la Bwana, mpe Bwana Yesu makofi ya utukufu.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.